Raia watano wa Ukraine wamefariki dunia na wengine 44 kujeruhiwa katika ajali ya treni ambayo iliacha njia majira saa 12:15 jioni na kuteleza kwenye theluji zilizopo karibu na Ujerumani, ndipo ikatokea ajali hiyo. Polisi wanaeleza kwamba bado haijafahamika chanzo cha ajali hiyo, lakini wanadhani ajali hiyo imesababishwa na miundombinu mibovu ya reli. Taarifa zinaeleza kwamba raia hao ni wakimbizi kutoka Ukraine ambako bado vita inaendelea kati ya nchi hiyo na Urusi, hivyo walikuwa wanakimbilia Ujerumani kunusuru maisha yao. Taarifa hiyo imetolewa na gazeti la Ujerumani la Süddeutsche Zeitung na kueleza kwamba watu 15 kati ya majeruhi wa ajali hiyo wapo katika hali mbaya. Aidha, taarifa zinaeleza kwamba miongoni mwa watu waliofariki dunia katika ajali hiyo ni wanawake watatu wenye umri wa miaka 32, 29 na 70. Awali mabehewa matatu kati ya matano ya treni yalianguka kutoka kwenye njia na kupinduka kwenye tuta la reli kabla ya kuanguka katika Bergen ndani ya mji wa mapumziko wa Garmisch-Partenkirchen. Treni hiyo ya mkoa ilikuwa ikitoka Garmisch-Partenkirchen na kuelekea Munich katika milima ya Alps iliyopo kaskazini mwa Ujerumani, ambapo ilibeba takriban abiria 140, wengi wao wakiwa ni wanafunzi. Helikopta sita za uokoaji zilikimbia hadi kwenye eneo la tukio. Magari ya ambulensi, vyombo vya moto na magari mengine ya uokoaji yalikwenda kusaidia zoezi la uokoaji. Polisi wanaeleza kwamba wakati operesheni kubwa ya huduma ya dharura ilipokuwa ikiendelea, njia ya reli ilikuwa imefungwa kwa muda kadhaa ili kupisha zoezi hilo. Katika historia ya Ujerumani inaonyesha kuwa ajali mbaya zaidi ya reli iliyowahi kutokea nchini humo mnamo mwaka 1998 na kuua watu 101. Huku chanzo cha ajali hiyo kikielezwa kwamba ni treni ya mwendokasi iliyokuwa ikiendeshwa na shirika la serikali ya nchi hiyo kuacha njia katika eneo la Eschede huko Lower Saxony na kusababisha vifo vya watu hao. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.